Katika wilaya yetu tumekumbwa na mlipuko wa magonjwa ya kuhara na yanakuja kwa kasi sana, na magonjwa haya chanzo chake ni uchafu na hasa hasa ulaji wa kinyesi.
Huyo ni mkuu wa wilaya Singida Pascal Muragili akizungumza na wananchi kwenye mikutano ya hadhara. Na huyu hapa ni mwenyekiti wa halmashauri ya Singida akizungumza kwenye kikao cha baraza la madiwani.
Tulitokewa na janga la kipindupindu. Mimi siwezi kuremba ugonjwa wa wanaoita wanauremba ugonjwa wa kuharisha na kutapika.
Mapema mwezi uliopita zilijitokeza taarifa za kuwapo kwa ugonjwa wa kipindupindu mkoani hapa, taarifa ambazo mpaka sasa bado zimehifadhiwa kwenye makabrasha ya viongozi na wataalamu wa afya. Inadaiwa kukosekana kwa taarifa sahihi huenda ikawa ndio chanzo cha wananchi wengi kushindwa kuchukua tahadhari na hivyo kusababisha zaidi ya watu 140 kuugua ugonjwa huo na wengine wanne kupoteza maisha. Baada ya kimya kingi, hatimaye mwenyekiti wa halmashauri ya Singida Elia Digha anaweka bayana swala hilo mbele ya madiwani wa halmashauri ya Singida.
Tulikuwa na wagonjwa zaidi ya wagonjwa 140 na katika wale wagonjwa wanne wamekufa. Na eneo ambalo limeathirika zaidi ni eneo la tarafa ya Mtinko, na ni eneo lile linaloambatana kwenye machimbo kule ya dhahabu ambao wanachimba maeneo hayo. Na mbaya zaidi, kwa taarifa za mganga, wenye vio bora kwenye eneo hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, wako wawili.
Katibu tawala halmashauri hiyo ya Singida ndiye aliyemwakilisha mkuu wa wilaya kwenye kikao hicho.
Kipindupindu, swala hili ni usafi. Usafi ni ustaarabu.
Afisa wa afya anasema tulishindwa kuchukua hatua kwa sababu tumegundua tungekamata kijiji kizima. Potelea mbali, kamata mwenyekiti wa kijiji na serikali yake na watu wengine wote, ili tuchukue hatua tuone kwamba kwa nini wameshindwa kujenga choo bora. Wanakula mevi, alafu unasema umeshindwa kuchukua hatua.
Kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya Singida Irene Shayo anadai matumizi ya maji ya mto yanayosadikiwa kuwa na kinyesi ndiyo chanzo cha ugonjwa huo.
Sababu imeonekana kwamba wahisiwa wengi walitoka katika kaya zinazokaa mbali na vyanzo vya maji. Kwa hiyo zilivyonyesha zile mvua za kwanza, maji yalipita pale katika mto yalikuwa ni machafu, kwamba yalikuwa yamebeba uchafu kutoka maeneo yote yakapita pale na wananchi wale wakatumia yale maji. Hivyo kwa siku hii ya leo tunavyoongea, hatuna muhisiwa yoyote anayepata matibabu katika vituo vyetu vya kutolea huduma.
Leonard Manga, TBC, Singida.